Na nikipitia tena pale mtandao nikapatana na video moja ikani impress sana, na nimekumbuka tujiongelelea hii topic off camera mara moja. Ilikuwa ya boy fulani hapo vo wa power sana, ili ni inspire nataka tuwatch na wewe nione pia wewe reaction yako iko aje.
Just this one.
This one, kachumbari.
Yeah, please, bro.
Okay.
This costs 65 Kenyan shillings.
This right here is the egg chapati avocado. And what's this one called?
Kachumbari.
Kachumbari wrap.
There is tomato sauce and onion.
Nice, bro.
Yeah. Very nice.
Let's see how he wraps it up.
Then you will wrap it like this. Gonna be very, very, very fine one. You said you don't want sauce.
No sauce, brother. That looks good enough to me.
Okay.
Wow.
There is chili, choma sauce. Still you don't like it. Then you pack it like this. Now it's very ready.
Boom. Wow, thank you, sir.
Yeah.
Thank you very much.
Welcome, welcome.
Manze pale kwenye waelewi kenye inaendelea kwa hii video ni boy fulani hapo vo akumbuka yake safi hapo vo anasukuma masmocha, anauza masmocha hapo. Smocha ni chapati ikiwa na smoky na unaongezewa kachumbari pale ni na vitu zingine tu. So normally kwa hii video kwa watu wengi wakiangalia inakaa tu video normal, but normally hata we kuna video fulani ulikuwa unaniambia ya boy alikuwa na overprice vitu zake.
Niliona hiyo video jana, I guess.
So kwa mtu mwenye elewi ni foreigner.
Sorry.
Normally foreigners kuna kuanga na price yao, kama tunaweza sema hivyo, kuna kuanga na price, but tu kijana aliamua kukuwa honest. Kwa ukiangalia video kama hii inakuonesha nini manze?
Nimeona anauza smocha 65, which 70 bob, which is anauzia foreigner.
Anauza 65 bob, hata normally inakuanga 70 bob.
Na niliona kuna jamaa tu fulani local.
Ndio ulikuwa unanielezea.
Huyo jamaa anauza ni anaita sijui roll ya nini hiyo, but anaeka chapo moja, anaicoat na nini, peanut butter, alafu anaeka mayai, fried mayai, I guess ni just, alafu anaeka zile sijui ndio chicken rolls ama ndio nini, anatoka hapo kama tuine kachumbari, alafu na avocado na nini ana roll. Jamaa anasema anauzia na 500. So kwa comment section jamaa anauliza, kuna jamaa fulani alisema, si heri basi nikule kuku na chipo. Jamaa akasema wewe ndio ukule tu hivyo, lakini hii ni biashara yangu. Nikajiambia kama huyu jamaa anauza hiyo nini so 5 na ni locally, huyu ni jamaa akipata foreigner anaweza mfanyia nini?
Na anaweza mmaliza.
Huyu jamaa si anamaliza foreigner chini.
Anaweza mmaliza.
So
But naweza recommend hoja kama anauzia locals na locals wanabuy ama.
sikuona reception poa kwa nini, kwa comment section, juu mostly watu walikuwa wanateta teta, oh, mbona bingwa huko Ruto anatuibia na wewe pia ufanye shughuli ingine, so upunguze mambo.
Unataka ni kweli.
So hiyo ni bizi yake akiamua afanye hivyo, lakini ita depend nani ana niche yake iko wapi.
Ni kweli. But mi nikiangalia hii video manze, nikiangalia hii video nilikuwa very impressed manze. Ukiangalia ni kijana juu normally hata siku moja tu ukiwa Giko ama ukiwa tu place utakuwa unaweza sikia uko mia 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 roabe roabe, lakini the moment color utaona tu color different.
Oh boy.
Wewe hata saa ingine hata si color, accent yako tu unasikia tena price imechange na saa ingine hata uko hapo hivyo na huwezi fanya kitu.
Ukweli.
Unasikia mtu anaambiwa thao mbili kitu ya so moja. But ni very recommendable. Hata ukiangalia huyu kijana inaonyesha na ni msee ako ready ku trust the process, na ni hata ukiangalia work ethic yake venye anakaa kona gloves nini, inamaanisha ni kijana manze anajitambua manze, na itampush to greater levels kabisa.
Sana. Big up kwake kabisa.
Naweza tafuta handle yake kabisa. I wish tungepata handle yake tuidisplay hapo hivyo.
Tumweke hapa.
Ni jamaa nilipenda sana work ethic yake. Na nikiwa pale tena kwa mtandao nikaona kitu very interesting.
Pale kuna jamaa anaitwa Patelo na kuna watu wanaitwa Patelo na Dee, sijui kama unawamesea, unawajua.
Na wang'am, na wang'am.
Maze pale wamekuwa na wedding moja maridadi, na after hiyo wedding waka blow up, na sidhani hata ilikuwa intention yao ku blow up. But ikakuwa pale juu sahii TikTok, anything TikTok ikiwa interesting ina blowing up in minutes.
Ukweli, ukweli.
So in the first place, before tuongelele hii before nikuonyeshe hii video, Patelo amekuwa akitokeanga kama mse drunk, na nikiangalia hii video nataka mimi kwa thinking yangu nilikuwa naona ni kama D anajaribu kumcontrol, anajaribu kumcool, but to many people haikukaa poa. Acha tu before tuongelelee, acha tuwatch hiyo video tuone reaction yako na watu wengine.
Mungu ndo mtaalamu, mtaalamu wa kumechisha, ndo maana kamua kunipa wewe, ona tulivyomechisha. Ah, Mungu fundi dongo kalifinyanga, mzuri hauna mapepepepe, na mimi mawenge sinaga moja.
Kweli hapo vo background haiko very clear, so hatujui kama alikuwa kwa interview ama walikuwa club kama kawaida, but inaonekana hapo hivyo walikuwa na drinks kwa meza, na inaonekana Patelo anajaribu kumwambia kitu kwa masikio, but Dini kama alikuwa so mad, akaenda pale
Kumpea mbata hapo kitu hiko.
akampiga kofi kitu hiko. So swali yangu ni do you think hii ndio reason most people wana avoiding, most men wana avoiding kudate older guys, older women? Na would you date an older woman?
Siwezi sema I'd ever do that, lakini mimi in a situation nijipate niko na dem ama mwanamke ambaye amenizidi umri, hiyo ni kitu siwezi kuwa na issue nayo juu mapenzi naiangalie age.
Mapenzi naye iangalie juu ni ukweli. Respect ndio muhimu.
So kwa hiyo video venye nimeona kuna tu sasa venye umesema respect ndio ya muhimu. Hapo kuna ka lack of respect, hapo kuna disrespect kiasi juu hakuna venye tuko mbele ya watu, mbele ya raia, unaamua kunieka bare.
Una
Mi si mtoi wako, madam.
Na si hata reverse roles zikichange bado pia mwanaume pia kupiga demi na lakini na ukiangalia tu hata tusipo consider age, ingekuwa ni Patelo amefanya the same thing, sahii ingekuwa issue noma sana kwa mtandao.
Hiyo ingekuwa issue noma. Wa. Ingekuwa boy sana fanya nini madam?
Mi nikiangalia hata sikuangalia age sana, hiyo the fact that alimpiga mbele ya watu ilikuwa terrible kabisa.
So ni mbaya. Ni mbaya. Sikuwa na nikiangalia nikijua jua sasa hiyo story ya Patelo na D venye wali come up, nilikuwa naona hawa jamaa wanapenda na kitu hiko, hawezi fanya kitu kama kitu controversial kama hiyo mbele ya watu.
Ni kweli.
But then hiyo imefanyika sasa, sijui tuna mambo wa kudumu, tutadumu kweli.
Wakakuprove. Watadumu kweli. So mimi nikiangalia, hata sikuangalia in terms of age ama nini, the fact that mi niliangalia kwa comment section, nikaingia pale nikapata watu wanacheka kabisa, including men. Na if Patelo ndio angepiga D kofi, ingekuwa something else man. Hii internet haingekalika.
Unajua tu
Feminist pale ndio wangetokea kitu iko Patelo angekuwa na an easy time.
wangemwacha kitu hiko.
But tukiconsider age pia, sahii sasa ndo tunaanzanga vitu kama hizi ndo zinaanzanga kukuonesha mbona in Africa men wanakuanga advised against ku date older ladies than wa juu ladies I guess wanakuanga na kitu fulani, especially ukishakuwa mzee, we ni uko na watoto.
Na ukiangalia watoto wa D ni wako ni rika ya nani, ni rika ya Patelo, so anaona ye kwake anamuona tu kama mtoto mwingine kwake.
Rika ya Patelo. Kama yeye.
So hata kumtreat hivi mimi kwangu haijakuja kama surprise sana, ni kitu tulikuwa tuna expect to sooner or later. Na pia I guess the main reason mimi naweza sema maybe anatreatiwa hivyo ni juu pia venye anajibeba, to be honest.
Ilikuwa
Juu Patelo most of the time akitokea online anakuanga ko drunk, na mi nikiangalia kwa hii video, D alikuwa anajaribu kumcontrol, inakaa kuna kitu wrong tu alifanya ikuwa ina please na ndio pale akaamua kumcorrect kama mama yake, kama mzazi akaamua rudi laini kidogo.
kuna kitu tu alichoma. Pokea.
Ni ukweli manze.
Na nikidhani hata alirudi laini after hapo.
Hapo naye alirudi, si unaona hata anarudi kidogo kujielezea.
Ikabidi hivi.
Lakini mavijana manze, pia ukipata chance ingine kama ni mama wache ikue na kulingana na kina Patelo ilikuwa inakaa genuine love manze.
Very genuine.
Unafaa una mature na una take up responsibilities.
Responsibility.
Ndio maana mi hupenda relationship ya kina Guardian sana.
Exactly.
Inakanga yeye bado ndio ako in charge, including pia inakaa pia ni yani pale Guardian Angel anakanga ametake nini kabisa responsibility.
Wako very mature. Pia Esther pia ni mtu mzima kabisa. Ametake charge kabisa.
Anaka ametake charge, anakaa yeye bado ndio mwanaume. So na hiyo pia kutembea na hii kitu ya kutembea na mbogi kila mahali na mama, oh, unaionaje manze? Na si ingekuwa mbogi ya mtu mmoja wawili ni sa, but wanatembea na
Lakini hata kaa ni mbogi ya watu wawili mmoja, mnafaa mnakuwa na time yenyu nyi wawili.
Juu most of the time unaonanga tu wako wengi nini.
Oh, mko grao, mko mbogi ya mtu 15, mko mtaa mbogi ya mtu mbao.
Ni ukweli.
Hiyo haileti shangwe.
Pale mama hata kama hizi sema inafika point fulani ana feel a bit uncomfortable.
Mpe privacy yake. Very, na hawezi sema.
Kuna vitu pia hawezi share na wewe juu wako around so many people.
Hiyo ni ukweli.
So yeah, hiyo ni kitu ingine no, but at the end of the day ni relationship yao ama ni aje?
Ni yao, sisi hatuwezi ingilia. Hiyo ni opinion yetu tu.
Ni ukweli. Pale South Africa, hii ni story moja nilipatana nayo na ikanieka maswali mengi sana. To many people ina sound very very clever na inakaa ni yenyewe ni kuchampion for a good thing. Pale kuna jamaa anaitwanga pale Julius Malema. Anakuanga popular pale sana South Africa.
Namjua jamaa anasumbua sana hiyo South Africa.
I guess amekuwa opposition leader for some time now if I'm not wrong. Acha tuwatch video alafu tuone inakuaje.
Never allow the imperialist forces to divide us in order to take our minerals from us. We demand one Africa. We demand borderless Africa. We demand Africa with one president, with one currency, with one military command, with one parliament, because we know the currency of Africa will be much more stronger against the American currency. We don't care what Trump thinks of us. He will never choose a policy position for Africans. We are not subject of Trump. We must refuse to be subjects of Trump. We must stand together as the world changes and show the world that Africa is one and Africa is equal to all nations, to China, to Russia, to America. We are not just a small nation.
Yeah, so hapo hivyo alitoa point moja hapo hivyo strong sana.
Maridadi.
Maridadi. Kuna kitu moja ili stand out hapo hivyo akisema Africa inaweza kuwa poa sana if ingekuwa under one president. We ukiconsider politicians wetu venye wako, do you think kuna juu most ukionanga comedian ametoa skit fulani kuhusu country yao yenye ina kama Kena venye anatoanga pale comedy skits zake za kutandika gava hapo hivyo, unaonanga pale kwa comment section, this our country iko hivi pia, our country iko hivi pia, na si it's not just one country.
Ni watu kadhaa.
Unaonanga flags kadhaa hapo hivyo zimetokea. So inamaanisha ukiconsider venye our politicians wako, do you think our presidents wanaweza kubali to step down kuachia president mmoja?
Sidhani.
I guess hiyo ndio the quickest answer na the right answer.
Sidhani na feel presidents wa Africa wako na tamaa.
Wako hiyo, that is very true.
Wako very very greedy. So ukiambia mtu ati ni aje tunataka kukuwa na Museveni, yeye ndo alead country zote za Afrika, tuseme tu alead Afrika mzima, yeye ndio prezo. Can you imagine Museveni ni mmoja tu hivyo,
Umpatie the 50, umpe the 50, ni 54 ama 51 countries. Umpe, ebu imagine, yes.
Na anafanya Uganda hivyo. Sasa hebu imagine akipewa access ya Afrika mzima, yeye ndio ana control.
Access ya nini? But then inakuwa very very tricky ukweli.
Unadhani anaweza kuwa anafanya nini? Itakuwa noma, yani crazy. Utapata sasa kila leader sasa anataka kumgongea.
Ni ukweli.
Jamaa anataka ni aje wewe, nikaa itabidi uanguke chini. Na unaona itakuwa inaleta shangwe. Yes, sio kukuwa na currency yetu i overpower ya US, hizo states zingine. Hiyo ni idea poa, lakini still kuna tu measures zingine zinafaa zinaangaliwa. Yeah, watu tusifikirie tu ati juu mbona stato, mbona wasiamue France akuwe nani, anaitwa nani, Trump, mbona wasiamue Trump akuwe president wa Europe mzima?
Ni ukweli, ni kitu very tricky.
Mbona so hiyo ni
Hii inakuja na pros and cons zake kabisa. Bedhe ukiconsider hata tukiangalia pia security tu. Ukiconsider kama venye Kenya imekuwa na imesema iko na imepea countries nyingi free visas, si ni ukweli? Ukiconsider na ikaleta controversy sasa considering unaweza ingia any country in Africa as long as you are an African, inaleta some security concerns hapo hivyo.
Sana.
Kuna terrorism I guess itakuwa so much easier kuexecute. Pia ukiangalia hata economical nini, ukiangalia the economical side, hizi countries zenye ziko heavier kidogo kama South Africa, Nigeria, hata Kenya siwezi sema tuko mbaya. Itafika mahali hao wengine watapotea.
Utaona tu utakuwa una pull back, unaona.
Hizi countries zingine zitaweza kupotea sana. So ni a very tricky thing manze.
Hakuna vile utaambia Mugabe ati ni aje hapa kwenye umefikisha country yako, achia sasa Museveni ya endeleze mambo, hawezi.
So Aendeleze, but we umetoa point ya maana sana ya are our presidents ready to step down for one president? Yani hiyo ni kitu hata kuifikiria tu it's very hard. Ni kitu very possible na inaweza kuwa strong juu hata tukiconsider trading, imagine tuna trade kama against China ama US, tuna trade as one pale, bargaining power obvious itakuwa stronger, but iko na so many things to consider, iko na pia cons zake na ndio heavy I guess, to be honest. Itakuwa juu hata ukiangalia African Union, hiyo ndio the main reason yenye iliundiwa kitu kama hiyo, but so far unaona bado haijakuwa rahisi sana kwetu. So mi nauliza tu mafans manze, do you think our leaders wanaweza step down for one ruling, kukuwe na one party kwa Africa one president, sorry, not party, one president kwa Afrika mzima?
Kukuwe tu na one president hivi.
So ya mi kwa leo sidhani niko na kitu ingine unless co-host wangu ako na kitu ya kuongezea.
Mi sina mambo mingi, nashukuru for your time mazee.
Manze, na usipotee tena ama ni aje?
Ndio hivyo mazee.
Manze, tunashukuru sana manze, asanteni sana and thank you kutu keep company manze, au sio?
Peace out.
Kweli.
Yeah, this not your typical podcast. Story tumejaza kama doba. First off go kando JohBarg na tuko ready ku take you over. Vitu zinafanyika masana dakika. Literally ni time tunaitisha. Convince naona vibe inajipa. Ni mimi na we so turoroe kabisa. Roroa.